Nyoka analiwa, sio Mchina, mtu yoyote nyoka anaweza kamla. Even unaweza ukala nyoka. Kwa sababu sumu ya nyoka sio ipo mwili mzima. Sumu haipo mkiani, sumu haipo mgongoni, sumu iko hapa kichwani. Na hapa kichwani ipo kwenye glands ambayo inaitwa venom gland. Umeona eh? Hii ndio ambayo inahifadhi sumu. Inatoka inapita kwenye haya meno ya sumu ndio inaingia kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukitaka kumla sio umkatie kwenye kichwa. Hapana. Yaani sio umle kwenye kichwa. Hiki kwenye kichwa unakikata, unaweka pembeni. Hiki kichobaki unakula. Nyoka mtu yoyote anakula, hata wewe unaweza ukala nyoka. Na hasa wale ambao hawana sumu ndio ambao wanatumika kuliwa sana sana. Kwa mfano kama python, boa, anaconda ndio ambao wanatumika sana kwa ajili ya kuliwa. Na ni mtamu kweli.
Unajuaje kwamba sasa huyu nyoka leo ana njaa?
Akiwa ameshiba, historia yani story, nani desturi ya nyoka, akiwa ameshiba muda wote anakuwa ametulia. Na ukimwona nyoka anahangaika mitaani ujue ana njaa, anatafuta chakula. Mfano chatu akipata chakula cha kutosha anaweza akakaa sehemu mwezi mzima asimove. Ukiona amemove anatafuta maji. Kwa hiyo nyoka ukitaka kujua kama ana njaa au ana njaa, kwa mfano kama sisi tuliohifadhi hapa, utamwona tu anahangaika mule ndani, kapita kona hii anatafuta, kapita kona hii anatafuta, kapita kona hii anatafuta. Utajua sasa hivi kweli ana njaa. Lakini akiwa ameshiba wala umuoni kuhangaika, utakuta tu ametulia.
Umesoma kuhusu nyoka. Kwa tabia umesema hawapendani pia wao kwa wao.
Ndio.
Nadhani kwa nini hawapendani?
Hawapendani kwa sababu ya historia. Nyoka alimtumikia shetani. Baada ya kumtumikia shetani, sio nyoka wote waliomtumikia shetani. Ni mmoja tu ndo ambaye alimtumikia shetani. Mpaka leo hii nyoka pia bado anamtumikia shetani. Naweza nikakwambia nyoka hana sumu. Kweli hana sumu. Kwa mfano kama chatu, naweza nikwambia bwana chatu hana sumu. Lakini anaweza akatumwa kwako kwa njia ya ushetani. Lakini kwa sababu ushajua huyu hana sumu, unataka kumshika tu au unataka kumkamata, bahati mbaya amekung'ata, amekuja kwa njia ya nini? Ya ushetani. Kwa hiyo lazima uweze kufanyaje? Uweze kufa. Kwa nyoka wao hawaaminiani kwa sababu kila mmoja anamjua mwenzie anatumika kwa ajili ya nini? Ya ushetani. Nyoka mara nyingi wanakutana kipindi cha heat period, kipindi labda cha chakula, labda kwa mfano wanaishi eneo kwenye territory moja, ndio kipindi ambacho wanakutana. Labda jike ameingia kwenye heat period, yeye ametoa zile harufu zake, dume zile wamezipata zile harufu, kwa hiyo wanasogea pale kwa ajili ya kumpanda lile jike, lakini sio kwamba wote watampanda. Washakutana na zaidi ya vidume vinne au vitano, hawezi kumpanda wote, utatokea ugomvi. Watagombana sana, atashinda ndo anaenda kumpanda lile jike. Na pale akishampanda yule jike anashika njia yake na dume anashika njia yake. Na jike akishapandwa tu na mwanaume mmoja, huwa akae jirani na nyoka aina yoyote, kwa sababu anajua bado anaendelea kutoa harufu. Kwa akikutana na mwingine pia atakuja kumfanyaje? Atakuja kumpanda. Kwa anakimbia mbali zaidi.